Makubaliano ya Israeli na Hamas ambayo yalisababisha usitishaji vita kwa siku 7 huko Gaza yalipelekea kuachiliwa kwa mateka 110 waliotekwa nyara katika mashambulizi ya Hamas tarehe 7 mwezi Oktoba. Kwa upande wake, wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika jela za Israel waliachiliwa na misaada iliyohitajika sana ya kibinadamu iliingia Gaza kwa wingi zaidi. Baada ya mapatano kumalizika, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliishtumu Hamas kwa kukiuka makubaliano hayo, huku akisema haijawaachilia wanawake wote waliotekwa nyara leo na kwa kurusha makombora dhidi ya Israel. Hamas kwa upande wake ilisema Israel imekiuka makubaliano hayo kwa kutoruhusu mafuta kupelekwa kaskazini mwa Gaza. Kuanza tena kwa mapigano kunaweza kuzidisha mgogoro wa kibinadamu huko Gaza. Usitishaji huo wa mapigano ulikuwa umeruhusu ongezeko la idadi ya maroli yenye usaidizi kuingia katika eneo hilo. Sasa hali hii inaweza kuwa hatari zaidi. Mashambulizi ya Israeli pia yanaweza kusababisha wimbi jipya la watu kuyahama makazi yao, kwani huenda mwelekeo wa wanajeshi ukawa katika maeneo ya kusini ambayo yanachukuliwa kuwa salama. Na cha kuhuzunisha, majeruhi wapya wataweka shinikizo upya kwa mfumo wa afya ambao tayari uko karibu kuporomoka. Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imesema takriban watu 109 wameuawa tangu kumalizika kwa mapatano hayo. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na mzozo kati ya Israel na Palestina? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.